Nimechaguliwa, moja kati ya mikakati mikubwa sana ni kuona ni namna gani tunaweza tukafanya majukumu yetu sawa sawa. Lakini kabla sijaenda hapo kudhamini vikao, hii spika inayoongea hapa, hii spika mwana CCM yeyote unaruhusiwa kuitumia kuanzia sasa na kuendelea bure. Nimeinunua kwa ajili ya vikao vya CCM. Kwa hivyo vikao navyovidhamini vikihitaji spika hiyo hapo. Tena ni ya kuchaji tu, ukisha chaji unatwanga maneno. Hapo haipo kwenye umeme, tunatwanga maneno tu. Chaji ikiisha tuna connect plug. Maisha yaendelea. Kwa unaweza kaichaji ukaenda sehemu isiyo na umeme, wewe twanga maneno yako masaa yako 4, rudi nyumbani. CCM oye! Kwa hiyo nimejipanga kuisaidia Chama cha Mapinduzi kata ya Rabuor. Na ninaomba kwa sababu kuna ombi maalum imekuja kwangu, nimefurahi. Mara nyingi wanajiuliza nikifanyie nini chama changu? Maombi kama haya huwa siyapati. Kuyapata kwangu mimi ni faraja. Kuna maombi mengine na barua kutoka chama UWT wameniandikia wanaomba cherehani. Sasa cherehani usemi idadi. Sasa wale nao waliomba cherehani, mimi cherehani ninazo tena store, sio za store kwangu zipo. Utazitumia nini wapi? Kwa hiyo hata UWT vyerehani vipo vya kutosha. Cha msingi mnataka kuwekeza wapi? Mnachukua kwenda kukodisha au mnaanzisha sehemu ya ushonaji kama UWT kata ya Rabuor? Ninawashauri anzisheni sehemu ya ushonaji, chumba kama hicho hapo, weka cherehani, wekeni mafundi, fanyeni kazi UWT. Sema mradi wa UWT kata ya Rabuor imeenda hiyo. Hivyo havihitaji hata fedha za halmashauri zile ambazo unazunguka sana. Hizo unaambia tu Jora hapa milioni 1 hii hapa mtaji, anzeni cherehani hizo hapo, maisha yanaendelea. Alafu mimi kwa ni mteja ambaye hebu wakina mama wote wakati ya Rabuor, viongozi wote washonee sare, nipe bili. Siku nimeenda hiyo. Sasa mnasubiri nini? Kwa kuna vitu vingine ambavyo havihitaji kutumia nguvu. Uwepo wangu mimi tu inatosha. Ni namna gani wewe unishirikishe kile unachofikiri na mimi nikuongezee kidogo mawazo. Kwa nafikiri UWT maombi yenu yale na maombi haya ya chama mengine yanashughulikiwa na mengine tutashirikiana kuyashughulikia. Kwanza vikao nimeanza, leteni ratiba ya vikao, mahitaji ya kila kikao. Tuna vikao vingapi kwa mwaka? Kila kikao kinagharimu kiasi gani? Nipeni taarifa kwa wakati. Usiniambie leo tuko kwenye kikao mheshimiwa, tutumie maji ya kunywa. Wewe unajua niko wapi wakati huo? Nipe ratiba, nipe bajeti ya vikao vyako, niweke utaratibu. Hata kama sitashiriki, lakini wajumbe wale waweze kunufaika. Nishiriki kwa namna kuwezesha vile vikao. Wanachama, nimekubali. Ofisi ya chama ndani ya kata, niliwaambia kamati sekretariat ya kata, nipelekeni pale ambapo mmejenga ofisi, mlianza ujenzi, tukapatembelee tupaone ndani ya kata hii. Kwamba mwenyekiti na katibu, pangeni siku twende. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mlioleta risala, nipelekeni nikapaone. Alafu mniambie kama mna tathmini ya mahitaji pia tuone, mimi nione wapi pa kuanzia. Na kama wanachama wote basi tuitane kwenye harambee ya kuchangia ujenzi, harambee ya ujenzi. Mimi natandika milioni, wote wanakuja kutoa ndugu, toa ndugu, milioni 10 tumepata, si ndio? Tunamaliza.
Sasa tuweke utaratibu kwanza, tukapaone walipofikia na mpango upi uliopo, tushauriane kuanzia pale, tuandae. Katibu yuko hapa, angetuachia dola za kutosha na sekretarieti ya wilaya. Kwa tukiandaa hata chakula pamoja au harambee, tukiwaita wilaya na wadau wengine watakuja tu kutunga mkono kujenga jengo la chama. Mimi nimeshiriki majengo mengi ya chama kuchangia sana, hadi mkoa nimeshiriki sana, kata ndo nishinda. Hiyo haiwezekani.
Hawa hawatadumu milele kwenye hizi nafasi. Sasa tumieni muda huu, tumieni muda huu kuwatumia vizuri hawa mpate maendeleo. Mwenyekiti hapa kazungumza, kasema juu ya vijana, kina mama na wanawake, juu ya mikopo inaenda sasa hivi mwezi wa 7. Je, mmejipangaje kumtumia diwani wenu ili mwende mkanufaika na hiyo mikopo? Mimi ninawaamsha tu, amkeni. Mambo ya majungu yameshapita na wakati. Kila mkiamka, mkikaa, mtafakari ni namna gani maendeleo ya kata yetu yatasonga mbele kwa kuwatumia hawa watu wawili. Ndugu mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na imani wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa kata hii mnafahamu fika kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Kuna mtu ambaye hajui? Wote tunajua. Sasa naomba niseme yafuatayo, na haya ninasema kwa maana ya mkutano mkuu wa CCM wa kata hii. Kwanza tutambue mkutano mkuu wa CCM kata ya Rabuor tuna kazi kubwa mbili. Tuna kazi kubwa ngapi? Tuna kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa kuwa hapa ni kijijini, maana yake tunaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji au wenyeviti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji, si ndio? Niombe sana, sisi kama wana CCM, sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu ndio wenye dhamana kuhakikisha tunaenda kwanza kwenda kuwatoa wana CCM wote kwenda kujiandikisha. Kuna daftari maalum, kutakuwa na daftari maalum special kwa ajili ya kuandikisha kwenye ukazi eneo ambalo unaishi. Twendeni tukatumie nafasi hii, kila mwana CCM, kila kiongozi akatimize wajibu wake kuwatoa wana CCM kwenda kujiandikisha. Tunaelewana? Kila kiongozi, kila mwana CCM atumie nafasi hii kwenda kuwatoa wana CCM wapenzi na wakereketwa wote kwenda kujiandikisha kwenye daftari maalum la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kufanya hivyo ndiyo ishara ya ushindi wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafsiri yake ni nini? Sisi kama wana CCM tutatumia nafasi kubwa kuwatoa wana CCM wote kwenda kujiandikisha. Maana yake ndio tunajitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kushinda chama chetu.
Mheshimiwa diwani kaongea maneno matamu, maneno mazuri. Mimi kama mkazi wa kata ya Rabuor naungana na diwani kwa yale yote aliyoyasema, tutashirikiana, tutayatekeleza. Mheshimiwa diwani ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri, umeeleza nafasi tulionayo ngazi ya wilaya. Nimekuwa diwani, najua umuhimu wa mwenyekiti wa halmashauri na ni akina nani kila diwani anayekwenda pale anaitamani hiyo nafasi, lakini sisi sababu tumebahatika kuwa na mwenyekiti wa halmashauri. Lakini wanaosema nini, inaniwia vigumu hata tunapokwenda kwenye matukio, tunaenda kwenye misiba mwenyewe, nikipewa nafasi nakataa kuongea. Ngoja leo niwaambie sababu gani nakataa. Nikiongea jambo Ng'ong'a hayupo, taarifa anazopelekewa sivyo ndivyo. Kuna tukio naitwa kwenye harambee, Nikifanya jambo anafanya hivyo kwa sababu anataka kugombea udiwani. Sasa wamebaki kufanya nini? Kutuchonganisha. Mimi nimekuwa diwani kwa miaka 10. Ilipofika jawabu walitoa tamko na heshimu mpaka leo, na wala sina wazo na sitagombea udiwani katika maisha yangu. Jambo hili nawaambieni kila siku. Lakini alivyosema Machawa, tatizo Ngai tulishindana naye, Ngai yuko upinzani. Ngai ni rafiki yangu, tunakaa naye kila kijiwe, kwamba Yamo amejipanga kumuunga Ngai. Eti Yamo hamtaki Ng'ong'a, amejipanga kumuunga nani? Ngai. Mlianza kusema toka 2015. Ilipofika 2020 kwani nilimuunga? Sawa, sasa hivi wanasema Yamo anamuunga Ngai. Aliyefanya mikakati na vijana wale wote kutoka kwa Ngai kuja CCM ni nani? Sasa kama namuunga na mnyang'anya majeshi yake, tuwacheni upambe. Kwa kweli jambo hilo leo nimepata nafasi niliseme. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mimi sasa hivi unapokuwa huko nje ya system ya nani, wanajua kwamba kipato changu kimeshuka na sina kitu. Sasa ili waje wapate kwako, lazima wamtumie mtu ambaye anajua kidogo mnalingana. Wanakuja kwa ajili ya Yamo, anataka kugombea. Ni aibu. Na wanaosema ni wana CCM. Sisi tunahitaji kuunganisha nguvu ndani ya kata yetu, tuwe wamoja.